Le Grand Monkozi Sinza Manzoki Batalokota Kunyavu Simba Ezaya ya Danger. E bana, hiki ni Kikongo ambacho kimechanganywa kidogo na Kiswahili cha Kitanzania kabisa cha Kinyakyusa au cha Kinyamwezi au cha Kimbagala. Karibu sana Mfalme wa Soka jioni ya leo. Taarifa ambazo zimetufikia ni kwamba yule nyota ambaye alikuwa anawaniwa na wekundu wa Msimbazi Simba, Sinza Manzoki, nyota ambaye amefanya vizuri sana akiwa na Vipers ya Uganda, timu ambayo inashiriki ligi ya kule Uganda, na hatimaye baada ya tetesi kuvuma hiyo jana, Sinza Manzoki akionekana mitaa mbalimbali hapa katika jiji la Dar es Salaam akiwa kwenye utulivu mkubwa sana na miongoni mwa mabwenyenye wa Simba, hatimaye amefanikiwa kukamilisha dili la kusaini kandarasi ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na taarifa ambazo zimetufikia hivi punde ni kwamba nyota huyo amekwisha malizana na Simba na msimu ujao atavaa jezi nyekundu na nyeupe, nikimaanisha jezi ya nyumbani ya ugenini na jezi ya nyumbani akivaa nyekundu afu ugenini akivaa nyeupe, kwa maana kwamba ni mchezaji rasmi wa Simba. Taarifa zimevuma kwenye mitandao mbalimbali kutoka kwa waandishi wakubwa kabisa wa michezo maeneo mbalimbali kama Mick Junior, lakini pia kama ambavyo ulifuatilia kwa Nu Adam na wengine wengi ambao wamekuwa wakifuatilia kwa ukaribu kuhusiana na sajili hizi ambazo Simba wanazifanya, lakini kubwa kwa sasa wamedondokea kwa mchezaji huyu ambaye ana uraia wa Kongo pamoja na Afrika ya Kati, Sinza Manzoki, ambaye Sinza Manzoki kama ambavyo ulifuatilia msimu huu amekuwa amefanya vizuri sana katika ligi ya Uganda akiwa na kikosi cha Vipers, akiwa mfungaji bora, akichukua tuzo ya mfungaji bora Sinza Manzoki, lakini pia akichukua tuzo ya mchezaji mwenye assist nyingi sana Sinza Manzoki huyo. Lakini pia Sinza Manzoki aliweza kutoa tuzo ya mshambuliaji bora wa msimu pale Uganda, vile vile pia akiwa mchezaji bora wa msimu. Vile vile pia nikwambie tu kwamba amechukua MVP, Most Valuable Player wa kikosi cha Vipers ya Uganda. Sasa huyu ni Sinza Manzoki ambaye amefunga magoli ya kutosha na anaenda Simba pale kuweza kuchukua nafasi ya miongoni mwa nyota ambao wataenda kupitishwa panga. Miongoni mwa nyota hao ambao wanatajwa tajwa ni pamoja na kina Medi Kagere, lakini pia kina Chris Mugalu na wengine wengi ambao wanatajwa kwamba watampisha Sinza Manzoki ambaye kwa Simba sasa hivi tayari wamekwisha fanya usajili wa Moses Phiri. Moses tayari alishatambulishwa, Sinza Manzoki anafuata, lakini kuna nyota wengine wengi tu ambao bado wanaendelea kutajwa. Tusubiri kuona kina Okra itakuwaje kama watafanikiwa, lakini pia na nyota wengine kadha wa kadha ambao bado wanaendelea kutajwa kuweza kuchukua nafasi katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hizo ni taarifa ambazo zimejiri kwa siku hii hapa ya leo kupitia Mfalme wa Soka. Unaweza ukaendelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kuweza kufahamu kile ambacho kinaendelea. Je, Simba amelamba dume ama imekaa vipi? Na je, vipi kuhusu kocha na mambo mengine kadha kadha, tuendelea kusogezea hapo hapo ulipo. Producer wangu ni Walter, unaweza ukamfollow kwenye Instagram mkusanyaji 17, na kisha ukaweza kuona kile ambacho anakiandika kwenye page yake ya Instagram pia.